Mtazamaji, wazee ni miongoni mwa waathiriwa wa baridi kali mtaani Mathare baada ya serikali kuamuru nyumba zote kubomolewa kutokana na mafuriko. Runinga ya NTV iliyotembelea baadhi katika kundi moja la wazee ambao wanasema afya zao zimeathirika kutokana na kulala kwenye baridi kwa miezi mitatu iliyopita. Haya yanajiri wakati Rais William Ruto alikuwa ameahidi kuzisaidia familia zilizoathirika na ubomozi huo, miongoni mwa ahadi nyingine alizokuwa ametoa hapo awali. Mwanahabari wetu Hemed Abdalla anaangazia dhiki hiyo ya wakazi wa Mathare.
Usidanganywe, hizi sio nyimbo za furaha zinazotoka katika kundi hili la wanawake. Badala yake hizi ni ishara ya vifua vilivyojaa hasira kutokana na masaibu yanayowavaa. Wanjiku Maina alihamia Mathare kutoka Molo miaka 16 iliyopita, kuu zaidi likiwa kutafuta tija ya biashara, ila alikuwa anakumbatia msiba.
Tulipatwa na shida 207 na tukasemekana sisi tumekuja huko kunyemelea mashamba ya wenyewe.
Wanjiku ni kati ya waliojeruhiwa katika ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Mahali nilikuja kukaa Mathare tumebomolewa na sasa tunalala nje, na kuongea ukweli tunateseka.
Kinyang'anyiro cha kupata chamcha kinaonyesha jinsi chakula kimekuwa haba kwa familia za hapa ambazo hushinda kwa baridi usiku kucha. Sasa wanategemea watu wenye mapenzi mema kuchangia chakula na mavazi kwao.
Watoto wale tuiko nao, hata wengine wanakuwa hata sukura, wengine wanaingia kwa sang'aa sababu hawana makao. Mahali mtu alikuwa nafikiria anaenda kutoa shilingi yake, ni huko yote kulibomolewa.
To alisahau na sisi, akumbuki kasuri tulimufanyia. Ruto akubui Mathare ni watu manalalaga nje kama ni wanyama. Sisi tunalalaga nje kama wanyama, tunalalaga nje na nyesewa. Jiwa kiwaka kama hii, tuna shida kwa jiwa.
Yalikuwa yale ya mtoto kuambiwa kitete akasema taa. Baadhi ya wakazi hao pia wanasema hawakupokea shilingi 10,000 hizo.
Kama angepeana hiyo 10,000 still ingetosha. Ni pesa kidogo sana hiyo. Hiyo ni kama kudharau, alidharau watu. Although wenye ilifikia iliwasaidia. No, sisi hatukupata hiyo 10,000.
Rais William Ruto mnamo Mei, muda mfupi tu baada ya mafuriko kutokea, aliahidi kwamba hakuna familia ambayo ingelala njaa na itashughulikia familia zote zilizoathiriwa hadi pale hali itakapokuwa hali. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.